Kamili. Taarifa zinaashiria kuwa huenda kuna zaidi ya miili 50 ambayo ipo kwenye chumba cha maiti cha City na ambayo haijatambuliwa. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yanadai miili hiyo imekuwepo tangu tarehe 25 mwezi Juni. Mtazamaji, ikumbuke kwamba vijana wa kizazi kipya cha Gen Z waliingia bunge la kitaifa tarehe 25 Juni mwaka huu, ambapo kadhaa walipigwa risasi na polisi. Brian Mushiri yuko pale sasa hivi, tunaungana naye mubashara atujuze ni yapi yanajiri. Mushiri, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya dhuhuri. Hebu tufahamishe, je, mashirika ya kibinadamu yanasema miili hii pengine huenda imetoka wapi?
Naam, shukran sana Nick kutoka upande wa pili wa studio. Kama ulivyosema, tunakujia moja kwa moja katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City kama ilivyotambulika hapo awali, lakini imebadilishwa jina. Sasa ni chumba cha kuhifadhia maiti cha Nairobi, na hapa tumepata habari za kusikitisha ni kwamba wanaharakati baadhi ambao wamefika hapa wametuita na tumepata kuzungumza nao, na sasa tutaweza pia kuzungumza na mmoja Hussein Khalid kutoka Vocal Africa kwa sababu ya madai ambayo wameweka hapa mbele. Wanasema kwamba zaidi ya miili 50 kwa kipindi cha mwezi mmoja yameletwa hapa katika eneo hili la kuhifadhi maiti, na wanadai kwamba baadhi ya miili hiyo iko na vidonda ama imepigwa risasi ama walikufa kwa mtutu wa risasi. Kwa sasa Nick, niruhusu tu niweze kuzungumza moja kwa moja na mwanaharakati huyu kutoka Vocal Africa. Karibu sana katika NTV. Siku ya leo miili 50 iweje? Ni ukweli wewe?
Naam, ni jambo ambalo limetushangaza hata sisi. Tumejaribu kufuatilia, kama unavyojua tuko katika haya maeneo kusaidia familia wa wale ambao wamepoteza watu wao kupitia maandamano, na tumeangalia rekodi ya hapa katika hifadhi na tumeona kwamba tangu tarehe 25 mwezi wa Juni hadi hivi sasa kuna miili zaidi ya 50 ambayo imeletwa hapa na haijulikani ni miili ya nani. Na kulingana pia na zile rekodi za hapa zinaonyesha nyingine zimeletwa hapa zikiwa na risasi. Yani officially rekodi imeonyesha kwamba polisi wameleta watu ambao wamepigwa risasi. Na tunajua kuna wengi kule nje hivi sasa ambao wanatafuta watu wao, tunaambiwa wamepotea. Kwa hivyo ombi letu ni kwa mtu yoyote aliyoko kule nje, ikiwa uko na mtu ambaye amepotea, hamjui yuko wapi, hatuombei watu mabaya wapatikane wamekufa, lakini tunaomba waweze kufika hapa ili tuwasaidie waweze kuangalia hii miili, labda kuna mingine tutaweza kuitambua.
Lakini swali pia liwe ni mara kwa mara tunapata wale ambao wamefariki wanajipata katika eneo hili kwa njia moja ama nyingine. Kuna wale ambao wamepigwa risasi na maafisa wa polisi kwa hatia tofauti tofauti. Kwa hivyo iwezeje tuone kwamba mnadai baadhi yao ni walifariki muda huu wa maandamano?
Sisi tumeangalia rekodi na tumeangalia visa vingi vya watu kupotea vilianza kutokea tarehe 25 pale waandamanaji walipoingia bungeni. Kwa hivyo tuko katika hali ya kutafuta. Na pia tunajua kwamba habari zinazotolewa na polisi mara nyingine haziwi za ukweli. Tuna mfano wa kijana Shakil ambaye aliuawa sehemu za Kitengela kwa risasi, lakini aliletwa hapa katika makafani haya haya akiandikiwa kwamba ametoka Juja na kwamba amekufa kwa ajali. Kwa hivyo zile rekodi ambazo ziko hapa pia hatuna imani nazo, ndio kwa maana tunawaambia watu waweze kufika hapa. Ndiyo ziko zile ambazo zimepigwa risasi, hatujui ni kwa njia gani, lakini ili kupunguza ule wasiwasi tunasema hii miili 50 tujaribu tuweze kuitambua, ndio yoyote aliyoko kule nje aweze kufika ili tuweze kuangalia. Ikiwa sio watu wetu tunashukuru Mungu. Naam.
Pengine nipate maoni yako ya mwisho tunapoondoka katika.
Naam, maoni yetu ni kwamba bado tunaendelea kusimama wima na familia za wale mashujaa ambao wametupotelea. Tunaendelea kusaidia familia hata wale ambao wamefariki, wengine kuweza kuzikwa, na tunawaambia serikali hasa kitengo cha polisi wawache kutumia nguvu kupita kiasi wakati wanapoingiliana na waandamanaji. Hii nchi ni yetu sisi sote, hata hao polisi tunawatetea hata wao. Kwa hivyo tuweke imani, tuendelee kufuata sheria ili tuweze kukuza hii nchi yetu.
Shukran sana, asante sana.
Asante.
Shukran. Ni baadhi tu ya wanaharakati ambao wamefika hapa katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti cha Nairobi ambayo ilikuwa inajulikana hapo awali kama City. Kuna madai kwamba kwa kipindi cha mwezi mmoja zaidi ya miili 50 imefikishwa hapa na imerekodiwa kwamba wamefariki kwa mtutu wa risasi. Kwa hivyo ni shughuli tu ambayo tutazidi kuifuatilia na kuisikiza. Tutaweza pia kuzungumza na wanaharakati na pia kuna familia ambayo iko hapa ama familia mbili tatu ambazo ziko hapa. Kwa hivyo Nick, ikifikia taarifa zetu za jioni saa 1 na saa 3 tutakupa baadhi ya hali ama hali ilivyo hapa katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti. Nick.
Asante sana Mushiri kwa taarifa hiyo. Bila shaka taarifa ya kuhuzunisha. Miili hii 50, mtazamaji, ipo katika hifadhi ya maiti ya City peke yake, kwingine bado hawajafanya uchunguzi ila